Una shida, maisha ya kuzingua, maisha magumu, mambo hayendi, hebu nenda inuka usiku. Allah subhanahu wa ta'ala waja anavyotupenda sisi, ikhwata al-iman, Allah anavyotupenda, yani anavyotutaka sisi tuwe karibu na yeye. Ikiwa kuna mja ni al-abiq, alimkimbia yeye, hataki kuwa na yeye, Allah anamtaka yule mja awe naye. Basi Allah akimwona yule mja amkimbia, hataki kuwa naye, wallahi humuonja kwa mitihani. Ile mitihani anajua sasa kwa kupitia ile mitihani huyu bwana atarudi kwa Mungu. Si amekupa neema, mashallah, mambo yaenda, kila unachokigusa chawa, lakini huko karibu na Allah. Allah anaona huyu mimi nataka awe karibu na mimi, nimempa neema nyingi, lakini hazioni hizi neema zangu, na mimi nataka anong'one na mimi kidogo. Hunong'oni wewe, neema unazo. Sababu kuna watu Allah akiwafungulia, wallahi unawakuta jinsi walivyofunguliwa zile neema wanavyozisahirisha kwa viumbe vya Allah. Kama Allah kampa hela, basi utakuta anatoa. Kama Allah kampa ilmu, unamkuta anafundisha. Kama Allah kampa siha, anaitumia siha yake katika mambo mazuri. Sasa mwingine mukabil, utamkuta mtu kapewa neema nyingi, lakini hayupo karibu na Allah, hana ibada yoyote, hanung'uni na Allah. Basi Allah anavyokupenda, hiyo mitihani uliokuwa nayo ni mapenzi ya Allah amekupa, anataka akuvute kwake yeye, kwa sababu akishakupa mtihani akakuonja, akikuona maisha uendi, utainuka tu usiku. Ukishainuka usiku ukainua mikono, ya Rabbi, nalia kwako wewe, maisha hayendi. Allah kile ndio anachokitaka kwako. Anasema mja amerudi kwangu, lakini amerudi kwa kupitiwa nini? Kwa mtihani aliopewa. Usiuangalie mtihani kama mtihani, uangalie yale ni mapenzi ya Allah anataka akuvute. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah, zipeleke huzuni zako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.